Nikawaunga mkono pale kwa kuwapa sementi, sio mwenyekiti? Ndio mwenyekiti wa Kilindi, niliwapa sementi mabati wale mifuko, niliwapa sementi mifuko 100. Cha kushangaza, halmashauri mpaka leo hakuna wanachofanya. Huku ni kuwakatisha tamaa wananchi, ndugu zangu. Hii ni mifano tu. Sasa unashangaa, ndio maana nikasema kwenye kikao hiki, kabla ya kikao hiki, kwa kuwa tunakwenda kwenye ukaguzi wa miradi, nikatoa maelekezo kwamba makundi yale ambayo yanapita wapite maeneo yale yale ambayo nilipita kwenye ziara yangu, tuangalie miradi gani imetekelezwa, miradi gani haikutekelezwa, kwa sababu yako maeneo ambayo serikali ilijikomiti wenyewe kwa baada ya mwezi mmoja tutafanya, tupite tukaone wamefanya hawakufanya, lakini pia tupite tukaone wana mpango gani. Cha kushangaza mpaka leo yako maeneo hawana mpango wowote. Nitarudi tena na tena na tena kwa njia yoyote ninayojua mimi, ili mradi miradi hii ikamilike. CCM oye! Nimalizie. Kwa nini twayafanya haya? Twayafanya haya mwakani tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji pamoja na vitongoji. Tukiyatekeleza haya, tunayo kila sababu ya kwenda kuambia wananchi kiungeni mkono Chama cha Mapinduzi, maana tumefanya hili na hili na hili kwenye kuwaondolea ama kuwapunguzia adha zinazowakabili. Twayafanya haya kwa sababu sisi tulishamwambia Mheshimiwa Rais, watu wa Tanga tumejipambanua kwamba kuhakikisha majimbo yote ya uchaguzi 12 katika mkoa wa Tanga yatakuwa chini ya Chama cha Mapinduzi. Madiwani wote kata 245 watakuwa chini ya Chama cha Mapinduzi, na Daktari Samia Suluhu Hassan atapata kura nyingi sana kwenye mkoa wetu kuliko mkoa wote katika nchi yetu. Tulishajipambanua hivyo. Sasa ili malengo haya yakatimie, lazima miradi hii ikatimie. Mwananchi hawezi kukuelewa kwamba CCM oye, hali ya kuwa anaona anatembea kilomita 40 kufuata kituo cha afya. Mwananchi hawezi kukuelewa CCM oye, wakati mtoto wake anatembea kilomita 10 kufuata shule ya sekondari sehemu ya mbali. Hili sio sawa ndugu zangu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana, kikao nimekifungua.
Swala mazima ya uendelezaji wa zao la mkonge. Kama ambavyo unajua, asilimia 50 ya zao la mkonge linazalishwa kwenye mkoa wetu, na ndio maana kulikuwa kuna ule usemi unaosema mkonge ni Tanga na Tanga ni mkonge. Hii ni kweli isiyofichika. Katika mikoa 26, asilimia 50 ya uzalishaji wa mkonge unatokea kwenye mkoa wetu. Kumekuwa kuna ongezeko kutoka hekta 23,224 hadi kufika hekta 25. Tunaamini kufanya vizuri kwa serikali ndiyo nafuu ya Chama cha Mapinduzi kushinda uchaguzi mwingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, haya unayoyafanya hata kama unaona kuna dosari, sisi kwetu tunapokea kama ni sehemu ya changamoto, na tukirudi huko tunafungiana kwa ajili ya kuhakikisha tunakwenda kuyatekeleza hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hilo, niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kufanya. Pato la mkoa wetu wa Tanga limekuwa likiongezeka kutoka wastani wa trilioni 5.7 kwa mwaka 2018 mpaka kufika trilioni 7.9 kwa mwaka 22. Pato la mtu mmoja mmoja na lenyewe limekuwa likiongezeka kutoka milioni 2.4 kwa mwaka 2018 mpaka milioni 3 kwa mwaka 2022. Hizi takwimu zote zinatokana na utafiti na uliofanyika kwenye sensa ambayo tuliifanya mwaka jana. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hilo, kwenye ukurasa wa 3 nimejitahidi kidogo kuchambua fursa za uwekezaji katika mkoa wetu wa Tanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba nitoe taarifa, mkoa wetu kwa kushirikiana na taasisi zingine umeendelea kuandaa na kutoa mwongozo wa fursa za uwekezaji ambazo tunazo kwenye wilaya zetu zote 8 katika mkoa huu. Lakini pamoja na hilo, tunatarajia siku ya tarehe 16 na 17 kutakuwa kuna uzinduzi na kutakuwa kuna kongamano kubwa ambalo tunatarajia kulifanya pale Ligo la Ivera, na nitumie wasaa huu kuwakaribisha wajumbe wa halmashauri kuu Kwenye kongamano hilo ndilo tunategemea kutangaza fursa ambazo tuko nazo. Tunaamini kupitia utangazaji wa fursa hizo tulizonazo tunaweza tukapokea wageni wengi ambao watatamani kuja kuwekeza kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo kuwekeza kwenye mkoa wetu, tafsiri yake kuna fursa nyingi na lukuki ambazo tutazipata.